Na kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo Bwana yametukuka. Uweza wako na nguvu zako ni za ajabu mno. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na ukuu wako na uweza wako. Bwana, neno lako linasema utukufu mwisho huwa mkuu sana kuliko wa mwanzo. Nasi Bwana, leo ikiwa ni siku ya mwisho, tunatamani kuona utukufu wako na ukuu wako na uweza wako. Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu unayeishi milele na unayetawala. Kuna mambo mengi ambayo Bwana tumeyaomba hapa na kuna mengine watoto wako waliyaomba tangia mwaka jana, lakini leo tunapohitimisha kongamano hili, neema yako ikatusaidie kutuimarisha, neema yako ikatusaidie kutupa yale ambayo tulikuomba e Bwana, na neema yako ikaendelee kutusaidia kutupa na haya ambayo tumeendelea kukuomba e Bwana. Tunamkabidhi mtumwa wako ambao umempaka mafuta ili na kumpa kibali cha kusimama mbele za wana wako wa kike na wa kiume. Baba, tunaomba neno lako la kuonya likaonye, neno mahali pa kujenga likajenga. Nene yale yatokao kinywani mwake, ninakizuia kinywa chake kunena maneno yake mwenyewe, na moyo wake usitoe yale aliyo nayo moyoni, bali wako tetee na kumpigania anaponena mbele za wana wako. Asante kwa sababu utukufu wako Bwana utaonekana. Haya yote nimeomba na kushukuru ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba msalimie tena jirani yako, mwambie karibu ibadani, mwambie karibu ibadani tena, karibu ibadani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tulikuwa tunaendelea na somo letu. Wangapi ambao tulikuwepo, ambao tumekuwepo toka mwanzo? Asante. Tulikuwa tunaendelea na somo letu linasema ujue uwekezaji wa kiroho uletao matokeo mwilini ili utusaidie kuzifikia ndoto na kuziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tulijaribu kuangalia mstari ambao na tunausimamia ni kutoka katika kitabu cha Zaburi 126, sura 126 mstari wa 5 mpaka wa 6, ambao anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Ingawa watu wanakwenda zake, mtu anakwenda zake akilia, achukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwamba ni hali ya kuweka kitu mahali fulani ili uweze kupata matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia aina za uwekezaji. Kuna uwekezaji wa kiroho na uwekezaji wa kimwili, lakini ndani ya huu uwekezaji wa aina hizi mbili unategemeana sana, kwa sababu kila unayemuona amewekeza kimwili amevipata vitu kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukajaribu kuangalia mistari michache kutoka kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe sana na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa anaposema mpenzi, naomba ufanikiwe sana, ina maana anazungumzia kwenye ulimwengu wa mwili, lakini pia kuwa na afya yako kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini mbele pale anasema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa ina maana kama roho yako ifanikiwavyo ni habari za rohoni. Kwa ina maana mafanikio yetu ya kimwili pamoja na afya yanategemea sana unachukua vitu gani kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaangalia tena kutoka Mithali 23 mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa ina maana kuona nafsini ina maana ni kuona rohoni. Kwa kadri unavyoona rohoni mwako ndivyo unavyoleta matokeo wapi? Mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa pia tukajaribu kuangalia tunapozungumzia uwekezaji wa kiroho, Tunamaanisha vitu gani? Tunasema uwekezaji wa kiroho, hii ni aina ya uwekezaji inayohusianisha maisha ya ulimwengu wa roho. Na tunapozungumzia maisha ya ulimwengu wa roho, kwamba tulisema ni maisha ambayo yanahusianisha vitu ambavyo havionekani kwa macho ya nyama wala huwezi ukavishika kwa mikono ya kawaida, lakini vipo, ni halisi na vinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumza mifano yake ni kama malaika, ni kama maserafi, ni kama makerubi, wazee 24, ni Mungu mwenyewe pamoja na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasema pia ulimwengu wa roho unagawanyika katika falme mbili. Kuna ufalme wa Mungu ambao ndio nimetaja vitu ambavyo viko hapo, lakini pia kuna ufalme wa nani? Wa shetani, ambao ufalme wa shetani unahusianisha sana habari ya shetani mwenyewe, lakini habari za mapepo, habari za majini, habari za miungu, habari za vitu vya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunatakiwa kujifunza sana habari za ufalme wa Mungu, kwa sababu kwa kadri tunapozungumza sana habari za Mungu ndipo zinatusaidia sana kuwa na imani juu ya Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tulizungumza uwekezaji wa kiroho kwamba umegawanyika katika aina nne. Aina nne. Aina ya kwanza tukasema uwekezaji wa kiimani. Aina ya pili tukazungumza uwekezaji wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani tulizungumza sana, tukasimamia mstari kutoka Waebrania 11 mstari wa kwanza inapozungumzia habari za kuwa na uhakika juu ya mambo yanayotarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa huo pia ni uwekezaji wa kiroho, kwa sababu unawekeza kwenye kitu ambacho mtu hana lakini anatarajia kuwa nacho. Kwa unapowekeza kwenye kitu ambacho mtu hana anatarajia kuwa nacho, hiyo tunasema ni uwekezaji wa kiroho, kwa sababu mtu mwingine ukimwambia Bwana, kwa muda huu nilioupanga nitakuwa hivi, kwa huyu ambaye hafahamu huo uwekezaji hawezi akakuelewa kwamba inawezekaneje ndani ya huu muda ukawa na hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sisi ambao tunatamani kuwekeza kiroho, ni muhimu sana kuwekeza aina ya imani, kuiwekeza kwenye maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia pia vitu kwamba uwekezaji wa kiimani unaweza kutoa matokeo sehemu mbalimbali. Tukaangalia matokeo yake pale ambao kwamba uwekezaji wa kiimani unatusaidia kutuliza dhoruba na changamoto mbalimbali. Tukasoma Marko 4:35 mpaka 40. Tukaangalia uwekezaji wa kiroho unasaidia kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni Mathayo 17:14 mpaka 21. Pia tukasema uwekezaji wa kiroho unatusaidia kufungua milango na kuingia sehemu iliyokusudiwa kwa ajili ya maisha yetu. Lakini pia tano, tukaangalia kuondoa vitu shetani alivyovipanda kwenye maisha yetu. Tukaangalia Luka 17 mstari wa 6. Pia tukamalizia imani inakuwaje au chanzo cha imani ni nini, kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa kile kitu unachotamani kitokee. Kwa imani kwa sisi tunasema huja kwa kusikia neno la Kristo. Tukaangalia Warumi 10 mstari wa 17. Lakini jana tumezungumzia sana uwekezaji wa aina ya pili, ambao tukawa tunazungumzia habari ya uwekezaji wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anakumbuka maombi tulizungumzia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tunapozungumzia maombi, ukiachana tafsiri zingine zote, lakini tafsiri fupi ni kwamba ni mawasiliano yaliyopo baina ya pande mbili zenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza sana, tunapozungumzia maombi ina maana ni mawasiliano baina ya pande mbili zenye mahusiano. Kwa hayo mawasiliano yanaambatanisha mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana upande mmoja uko unahitaji kitu kutoka upande wa pili, Kwa tunapokuwa huyu upande mmoja unapohitaji kitu kutoka upande wa pili, lazima uwe na mahusiano mazuri ili kuhakikisha kwamba hicho kitu atakipata bila changamoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tulizungumza kwamba maombi imetolewa kutoka neno omba, ambao omba ni kuhitaji msaada wa uhitaji fulani kwa mtu uliyekuwa na mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, 8, 9, 10 mpaka 11. Bwana Yesu asifiwe. Ambao anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na pale chini anasema au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au kuna mtu au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukazungumza kwamba tunaposema Baba yetu wa mbinguni, ina maana inaonyesha mahusiano yetu na Mungu ni ubaba na utoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama tukimtenda Mungu dhambi, ina maana yale mahusiano yanaharibika. Na kama yale mahusiano yameharibika, tunakuwa hatuna uhakika wa mahitaji tunayoyahitaji kutoka ulimwengu wa roho ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia aina za maombi. Tukaangalia aina za maombi. Tukaangalia aina za maombi ambayo aina ya maombi tukaangalia aina ya kwanza, maombi ya toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nani anakumbuka maombi ya toba tulikuwa tunamaanisha nini? Maombi ya toba tulivyokuwa tunazungumzia toba, tulisema toba ni nini? Toba. Jana nilisema hatuwezi tukaendelea mpaka tujikumbushe hapo. Asante, karibu.
Toba ni kutubu na kuacha dhambi zako kabisa.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema unapozungumzia toba ni maombi unayotubu, lakini si tu kutubu kwa kunena, ila kuachana na vitu ulivyokuwa unavifanya awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotubu, unaposema naomba maombi ya toba, ina maana unatubu juu ya mambo yote ambayo uliwahi kuyafanya, lakini unaachana nayo. Kwa ukiachana nayo, ina maana unampa nafasi Mungu kuona sasa umekuwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunapokuwa tunasema kutubu, ina maana ni kuondokana na upinzani wa huyu unayehitaji msaada kutoka kwake. Upinzani kiaje? Kwamba tunapozungumzia upinzani, kwamba kwa mfano kila familia ina utaratibu ambao inatamani iende nao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye familia, kila familia ina tabia zake, si ndivyo? Kwa nini? Kwa sababu kila familia ina misingi na taratibu za hiyo familia kuendeshwa. Na ndio maana mtu akitoka upande wa familia moja kwenda familia nyingine, akifika pale anaweza akaenda kirahisi au akapata ugumu. Kwa nini? Kwa sababu taratibu za uendeshaji wa hizo familia unatofautiana. Kwa na ndivyo ilivyo kwenye ufalme wa Mungu, kwamba kila ambaye anatamani akae kwenye ufalme wa Mungu kunakuwa na utaratibu na kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikaa kwenye ufalme wa Mungu alafu huendi sawa na utaratibu ambao Mungu anataka uende nao, ina maana unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa unatenda dhambi, toba inakuwa ni kuacha kupinga utaratibu wa Mungu, kuacha kupinga utaratibu wa Mungu na kufuata kufanya sawa na Mungu anavyotaka. Na ndio maana tunasema ni kutubu na kuacha dhambi, au na kuacha upinzani, au na kuacha uasi, sababu dhambi ni uasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema dhambi ina kawaida ya kukausha, ina kawaida ya kunajisi, ina kawaida ya kuondoa imani ndani ya mtu, ina kawaida ya kutengeneza roho ya kujikataa, ina kawaida ya kutengeneza kuto kujiamini, ina kawaida ya kutengeneza kuto kuona wewe wa muhimu. Hiyo ndo dhambi ilivyo. Dhambi siku zote inatengeneza rejection ndani yako. Kwa inapotengeneza rejection, unakosa confidence ya kumwendea Mungu juu ya mahitaji uliyo nayo. Na ndio maana tunasema kwenye uwekezaji wa kiroho ni lazima tufahamu sana kwamba unahitaji imani, cha kwanza. Cha pili unahitaji maombi. Lakini ndani ya maombi lazima ujue maombi ya nini? Ya toba. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kuomba unahitaji sana sana uwe na imani na mtu unayemuomba. Lakini ili uwe na imani na mtu unayemuomba lazima utengeneze mahusiano juu ya vitu anavyotaka ufanye. Kwa ukifanya vile vitu anavyotaka ufanye, ndipo unatengeneza imani kubwa juu yake. Kwa ukitengeneza imani kubwa juu yake, hata unapoenda katika ulimwengu wa roho kumwambia Mungu, ninataka unitendee 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu ya mahusiano uliowekeza ndani ya Mungu, unakuta vile vitu vinafanyika kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa toba tumesema ni kutubu na kuacha. Kama ulikuwa mzinzi, unatubu, unaacha. Lakini ukiomba rehema, ukitubu madhabahuni pa Bwana, umeendelea nao, sio toba. Sio kama naeleweka. Sio nini? Sio toba. Unafundisha watu tofauti, unatakiwa uende mbele za Mungu uache. Unaroga usiku, unatakiwa uende mbele za Mungu uache. Hiyo ndo toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumzia rehema. Rehema ni maombi gani? Rehema tunasema ni msamaha unaopata mbele za Mungu ambao wakati mwingine haukustahili kuwa nao. Hiyo ndo rehema. Kwa toba na rehema ni tofauti. Toba ni vitu ulivyovifanya ukamkosea Mungu ukaviacha. Rehema ni msamaha unaopata baada pengine ya watu fulani kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinampa shetani uhalali wa kukufuatilia, lakini unaomba rehema mbele za Mungu na Mungu anakurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tukawa tumemaliza hapo. Leo naomba tuzungumzie vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili ya maombi. Aina ya pili ya maombi. Aina ya pili ya maombi. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya kufunga. Kumbuka bado tunaendelea na uwekezaji wa maombi. Maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga ni maombi ya aina gani? Maombi ya kufunga tunasema ni maombi, ni aina ya maombi inayohusianisha kutesa mwili au nafsi kwa kutokula au kunywa, ili muda huo uweke ratiba ya Mungu. Okay. Maombi ya kufunga tunasema ni aina ya maombi inayohusianisha, ni aina ya maombi inayohusianisha kutesa mwili au nafsi kwa kutokula chakula, kwa kutokula chakula au kutokunywa, ili kuruhusu mambo ya Mungu, ili kuruhusu mambo ya Mungu yapate nafasi, ili kuruhusu mambo ya Mungu yapate nafasi, ili kuruhusu mambo ya Mungu yapate nafasi. Naomba nirudie mara ya mwisho. Ni aina ya maombi inayohusianisha kutesa mwili au nafsi kwa kutokula au kutokunywa, ili kuruhusu mambo ya Mungu yapate nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema mambo ya Mungu yepi yapate nafasi, ina maana kuruhusu ratiba ya Mungu. Kwa mfano, ule muda ambao ulikuwa unakula, ule muda ambao ulikuwa unakula, kwa mfano saa 1, saa 2 mpaka saa 3 na kunywa chai. Sasa hunywi chai. Wakati ambapo hutakiwi kunywa chai, unatakiwa ujitenge, uruhusu ratiba ya Mungu ichukue nafasi. Ina maana huo muda ambao itakiwa unywe chai, unatakiwa upate nafasi uombe, usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unakula chakula saa 6, saa 7, huo muda unautenga kwa ajili ya kusoma neno na kuomba juu ya mahitaji yako. Kama ulikuwa unakula saa 12, saa 1 mpaka saa 2, unautenga ule muda kwa ajili ya kuomba na kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ya kufunga yanategemeana. Kuna wakati unaweza ukafunga ukiwa umefunga ukawa full, umejifungia ndani. Kuna wakati unaweza ukafunga ukiwa umefunga unaendelea na ratiba zingine. Sio kama umenielewa vizuri hapo. Kuna wakati unaweza ukafunga uko full, umejifungia siku hiyo. Lakini kuna wakati unaweza ukafunga ukawa unaendelea na ratiba zingine, lakini umefanya nini? Umefunga. Sasa ili ufunge uonekane umefunga, hujajishindisha njaa, nini kifanyike? Kwa wewe ambao unaendelea na majukumu mengine, haina maana kwamba ukiwa na kazi hutaki kufunga. Waweza kuwa na kazi na ukafunga. Ilo unachokifanya wakati wenzako wanaenda kwenye breakfast, wewe unajitenga, unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kazini au upo kwenye biashara au upo kwenye huduma au upo mahali fulani ambapo majukumu yanatakiwa yaendelee. Sasa unafungeje? Ndio maana nikasema kuna full, lakini kuna wakati unaweza ukawa unafanya maombi kulingana na muda ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wenzako wanapokuwa wanaenda kwenye breakfast, wewe ndipo muda unautumia. Chukua Biblia yako, chukua maombi yako ambayo unataka kuyaomba kwa hicho kipindi. Unaingia kwenye chumba chako cha kujitenga, omba rehema, omba toba, then soma neno la Mungu, endelea kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wenzako wanaenda kwenye lunch, unaangalia wanatumia muda gani, wanatumia lisaa wanapotoka hapo kwenda kwenye lunch. Wewe unautumia huo muda kuchukua Biblia yako na kuingia kwenye nini? Kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wenzako wanaenda kwenye dina, japo ni mara chache sana kubaki kazini mpaka kipindi cha dina, mara nyingi sana tunakuwa tumerudi nyumbani, si ndio? Kwa huo muda pia unaweza ukarudi nyumbani, wewe ni mama wa nyumbani, usije ukasema nimefunga siwezi nikapika. Sio utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia, wapikie watoto, mpikie mzee. Ukishapika chakula chako vizuri, wanapoenda mezani, wewe unaingia kwenye chumba chako, unaingia kwenye nini? Kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia mazingira ya kufanya nini? Ya kufunga. Kuna mtu mwingine anaweza akashindwa kufunga kulingana na kazi, kwamba zile kazi zilivyo zinamhitaji awepo. Sasa kama zinamhitaji awepo, anatakiwa kutumia hii ratiba niliyoizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira mengine ni ambayo waweza kuwa free, labda upo likizo, wahitaji kumtafuta Mungu, ndio hiyo unajifungia. Na hii ya kujifungia, unatafuta mahali ambapo unajua kabisa pata kusaidia kuwa na utulivu, kwa sababu maombi ya kufunga yanahitaji kutulia. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo Mungu anapotaka kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unahitaji nini? Utulivu. Unatafuta mahali ambapo utakaa hapo. Ukishakaa hapo, huo muda ambao unakuwa unaendelea na maombi, unatafuta nini? Utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunatamani sana ukishakuwa umefunga waweza kujitenga. Kama kuna chumba kipo ambacho ni private, itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kama hakipo, basi tumia chumba chako kwa kipindi ambacho aidha mwenzio hayupo kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na wakati huo inatakiwa iwe ni nzuri sana. Unapofanya hayo maombi, unavilazimisha vitu vingine kunyamaza kimya. Waweza kuswitch off simu zako kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale maombi yanahitaji utulivu wa hali ya juu. Kuna baadhi ya vitu Mungu anaweza akasema na wewe, lakini unapokuwa uko online, unakuta mtu anaweza akapiga simu, akishapiga simu amekuondoa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa una switch off simu yako, au unaweza ukaweka kandege. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua kuweka tundege tule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakaweka kale, kisha kaweka kale, mtu akikutafuta kukuti. Kwa unafanya maombi yako, ukishamaliza unafungua simu yako kwa ajili ya mambo mengine kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi sana haya ni maombi ambayo kidogo yanaonekana kama ni ya mateso, na watu wachache sana ambao wana practice, lakini ni maombi ambayo siwezi nikakuficha, ni maombi ambayo yanaleta matokeo. Na ndio maana ukiangalia Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 amezungumza pointi ngapi? 3. Cha kwanza amesema nini? Nanyi. Cha pili, cha tatu. Sio kama unanielewa. Kwa kuna wakati huwa tunaomba sana hatupewi. Sasa kwa nini amezungumza pointi 3? Kwa sababu anajua kuna wakati utaomba, aidha utacheleweshewa au hautapewa. Na ndio maana anasema tafute. Kwa nini kutafuta? Kwa sababu anajua hata ukicheleweshewa, kutafuta ni pamoja na kufunga. Kwa nini unafunga? Unatengeneza mahusiano ya ukaribu, kujua kwa nini hiki kitu kimechelewa, kwa nini hiki kitu hakijaja kwa wakati. Kwa kutafuta ni pamoja na maombi ya kufanya nini? Ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kufunga na kuomba ni ibada yenye nguvu sana rohoni, inaimarisha sana misingi na misuli ya kiroho. Kufunga na kuomba Ni ibada yenye nguvu. Kufunga na kuomba ni ibada yenye nguvu sana rohoni. Inaimarisha misingi na misuli ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba yanatakiwa kufundishwa sana ili kuliimarisha kanisa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona kanisa alifundisha habari za kufunga na kuomba, ujue kuna shida. Ili upate vitu unahitaji ujue kufunga. Yaani hatuwezi tukakuficha hapo, wala hatuwezi tukanyamaza tukasema huyu sasa tukimfundisha kuomba na kufunga atakimbia. Kanisa linatakiwa liwe na muda. Mama na baba Sozigwa, kuna wakati nitakiwa mwapeleke watu kuomba kwenye maombi ya mzigo. Kwa nini? Kwa sababu ndiko ambako kuna majibu yaliyoshindikana tunapokuwa tunaomba kawaida. Maombi ya kufunga yanatoa majibu yaliyoshindikana kupatikana kawaida. Na si lazima tu usubiri mfunge kanisani. Ukisubiri mfunge kanisani, na maana wewe unasubiri majibu ya kanisa. Lakini majibu yako unahitaji uwe na nafasi ya kufunga, kuwa na private time kwa ajili ya maombi yako, kuwa na muda binafsi kwa ajili ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati ndo nimetoka kuokoka tu, Mungu alinisaidia nikafunga siku 7 mfululizo, masaa 12 12. Sijakaa sawa, Mungu akaniambia nifunge siku 3. Sasa nilikuwa najiuliza, wakati huo hata sijapata maarifa kufunga kuna matokeo gani, kufunga kunahitaji vitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaanza kumuuliza Mungu, kwa nini ninafunga wakati hata sielewi, hata sauti ya Mungu nilikuwa sijui. Lakini baada ya kupita muda mrefu, Mungu akaanza kunifundisha kwamba mtu yeyote ninayetaka afanye vitu vikubwa ni lazima nimtengenezee misingi iliyo imara kwa ajili ya ujio wa vitu ambavyo anaenda kuvipata. Kwa Mungu akiwekeza huduma kwako ambayo ni kubwa, ni lazima atakupitisha kwenye misingi. Mungu akiwekeza utumishi kwako ambao ni mkubwa, atakufanya ujenge misingi iliyo imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka akupitishe kwenye njia fulani ambayo sio nyepesi sana kama unavyofikiri, lazima akupitishe kwenye maombi ya kufunga. Tutaangalia kwa nini anatupitisha kwenye maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wewe hujawahi ona kuna kipindi yani ndo mambo yamekaa vizuri, yani unaona mambo yamekaa kwenye laini, ghafla unasikia ndani, funga siku 3 au funga siku 1, funga masaa 12. Au kuna watu nyewe hamsemeshwaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta yani hapo ndo na hamu, yani kama ndo kitimoto ulitamani ule kitimoto, ulitamani ule kuku, ghafla unasikia ndani unasema a. Kuna wakati unaweza ukasikia habari hapo hapo, yani ndio umejiandaa unanao unakula, unasikia ndani leo hautakula. Ingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikatae, kwa sababu Mungu ana kawaida kuona mbele yako kuliko wewe. Kwa anapokuwa anakuambia funge, na maana kuna jambo anataka akupe taarifa juu ya jambo linalokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi ambao tumewaifunga hata siku moja? Nyosha mkono kwa uaminifu kabisa. Asante. Wangapi ambao tumewaifunga peke yetu, sio mifungo ya kanisa?
Yaani wewe kama wewe unasikia funga. Asante. Wangapi ambao wanasema mimi kwa kweli natamani ila nashindwa? Nyosha mkono wako. Asante. Mungu akubariki sana mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani ila unakuta kuna uzito, kuna ugumu wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo umenielewa, ukiwa ni mfanyakazi tumia hiyo mbinu ya kufunga. Unafunga ila ule muda wa chakula unautumia kwenye nini? Kwenye maombi. Ukisharudi nyumbani, tafuta hata masaa mawili, omba unachokitaka na Mungu atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu atusaidie kwamba kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba yanatakiwa kufundishwa sana ili kuliimarisha kanisa kila wakati. Na inatakiwa kuwekwa siku maalum kwa ajili ya mafundisho na maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tungekuwa na muda mrefu wakati tunajifunza hapa, tungesema kesho tutaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, lakini unapokuja uje na maombi yako. Unanielewa? Kwa hiyo inatakiwa kuwe na muda maalum. Kama Mkristo ukiwekwa muda maalum, kimbilia. Yaani ukisikia kanisani wameweka muda wa kuomba kwa kufunga, kimbilia. Na unapokimbilia uwe na vitu ulivyoviandaa, yani uwe na maombi uliyoyaandaa. Pamoja na kwamba kanisa lina maombi yake, lakini ule muda utumie pia kuombea ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadri unavyoendelea na zile ratiba za kanisani, zitakusaidia kukutengenezea stamina kwa ajili ya ratiba yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia sura 36 mstari wa 6. Yeremia 36 mstari wa 6. Yeremia 36 mstari wa 6 anasema, basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambalo umeandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana siku ya kufunga, pia utayasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watakao katika miji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasisitiza sana kwa habari ya kufundisha, kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Na kwamba tunapokuwa tunaomba na kufunga lazima tujifunze neno la Mungu kwa mapana na marefu, lakini pia lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie asili ya kufunga. Kufunga kumetoka wapi? Maombi ya kufunga yametokana au yametoka wapi? Asili ya kufunga ni Mungu. Asili ya maombi ya kufunga ni Mungu. Ameruhusu kupitia watumishi wake wengi. Asili ya kufunga ni Mungu ameruhusu kupitia watumishi wake wengi. Kutoka katika kitabu cha Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Kutoka katika kitabu cha Agano la Kale mpaka Agano Jipya, akiwemo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye, okay, nirudie. Asili ya kufunga, asili ya kufunga ni Mungu ambaye aliruhusu Kupitia watumishi wake wengi, ambaye aliruhusu kupitia watumishi wake wengi. Asili ya kufunga ni Mungu ambaye aliruhusu kupitia watumishi wake wengi kutoka katika Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kutoka katika kitabu cha Agano la Kale mpaka Agano Jipya, akiwemo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, akiwemo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliyefunga siku 40 kabla ya kuanza utumishi. Yaani kabla ya kuanza huduma aliingia kufunga siku ngapi? 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu alifunga siku 40 kabla ya kuanza utumishi, nini maana yake? Ina maana kuna baadhi ya vitu asingeweza kuvifanya kabla ya kufunga. Kwa kufunga kunatusaidia kuvipata kirahisi vitu vya rohoni ili kuvileta wapi? Mwilini. Kwa sababu kufunga kuna ufanya au kuna utiisha mwili, kuna utiisha mwili, alafu kunafanya roho yetu iwe na nguvu ya kuvitoa vitu rohoni kuvileta mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Naomba nisome. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema alifunga siku 40 mchana na usiku. Tutakuja kuangalia aina za maombi ya kufunga. Lakini Yesu alipandishwa nyikani akafunga siku 40 mchana na usiku. Kwa mwanzilishi wa kufunga ni Mungu. Japo Yesu amekuja kwenye Agano Jipya, lakini Mungu alisababisha watumishi wake wafunge toka Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa yeye ndo asili ya sisi kutaka kufunga. Kwa nini? Kwa sababu unapofunga mwili na roho haziwezi kukaa pamoja. Tuko pamoja. Kwa unapofunga unaimarisha roho yako na kusababisha mwili wako kuwa dhaifu, ili upate kusikia vitu vya rohoni. Maombi ya kufunga yanaimarisha roho au yanaifanya roho yako kuinuka. Wakati huo mwili wako unadhoofika. Kwa nini kuinua roho? Kwa sababu mawasiliano ya kiroho yamekaa rohoni, yamekaa kwenye roho yako. Sasa kama mawasiliano ya kiroho yamekaa kwenye roho yako, roho yako ikiwa imedhoofu, inakuwa haiwezi kupenyesha vitu vya rohoni kuja wapi? Mwilini. Kwa ili vitu vya rohoni vipenye kutoka rohoni kuja mwilini, ni lazima roho yako ipate nguvu ya kuwa imara. Wakati huo vitu vya mwilini vinanyamazishwa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunafanya maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wengine Wengineo ni kama wafuatao waliofanya maombi ya kufunga kutoka vitabu vyote, Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna Esther kutoka Agano la Kale. Ukisoma Esther 4 mstari wa 16, Esther alifunga siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifunga siku 3. Kwa nini alifunga siku 3? Kuna majibu alikuwa anayataka kutoka kwa mfalme Asuero, si ndivyo? Yeah. Kuna majibu alikuwa anayataka. Hayo majibu yalikuwa ni majibu gani? Ni baada ya kuambia wana wa Israeli wanatakiwa kufanya nini? Kuuawa. Mjomba wake Mordekai akamwambia Esther, Esther, hapa unahitaji kupambana kuhakikisha wana wa Israeli wanapona kutoka kwenye hiyo sheria. Esther akaangalia mbinu zake zote akakuta zimegonga mwamba. Akamwambia kanuni moja ya kubadilisha sheria katika ulimwengu wa roho ni kufanya nini? Ni kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine alikuwa ni Musa. Alikuwa ni Musa. Musa ukisoma Kutoka 34:28 alifunga naye siku 40 kama nani? Kama Yesu. Sasa kwa nini alifunga siku 40? Baada ya kukuta wana wa Israeli kila akienda nao hawataki kwenda, kila akienda nao hawataki kwenda. Alifunga siku 40 kwa ajili ya kutengeneza sheria. Sio kama unanielewa vizuri. Ndio maana tunasema hivi vitu vinatoka ulimwengu wa wapi? Wa roho. Esther alifunga ili abatilishe sheria ya kuuawa, itengenezwe sheria ya uzima. Musa alifunga ili atengeneze sheria ya mwongozo ya wana wa Israeli. Alifunga siku ngapi? 40. Biblia inasema Musa alipokuwa anashuka kutoka mlimani Sinai, hakujua kama sura yake imebadilika. Kwa ukifunga kuna baadhi ya vitu Mungu anavifanya automatically unajikuta vinakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ni Elia Mtishbi. Ukisoma Wafalme sura ya 19 mstari wa 8, naye alifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alifanya nini? Alifunga. Sasa ukiangalia ni wale majiant, watumishi majiant ndio wao unaoangalia. Kwa ili uwe ni mtu fulani ni lazima kufunga hakukwepeki. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ni Hana, mama yake nani? Samueli.
Mtumishi Wafalme wangapi?
Asante mama, nashukuru. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 8. Hii inazungumzia habari za Elia Mtishbi alipokuwa amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ni Hana. Bwana Yesu asifiwe. Hana mama yake nani? Samueli, ambayo inatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Huyu Hana yeye alifunga baada ya kuwa tasa kwa muda mrefu na ananyanyasika na mke mwenza ambaye alikuwa anaitwa nani? Penina. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona amenyanyasika kwa muda mrefu akaamua kufanya nini? Kufunga ili apate mtoto. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Mwingine ni Ana binti Fanueli. Ana binti Fanueli. Hii inapatikana katika kitabu cha Luka sura ya pili 36 mpaka 37.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Agano Jipya. Agano la Kale tunamkuta Danieli. Danieli alifunga siku ngapi? 21. Alifunga siku 21. Sasa ukiangalia wale watu wote wakubwa, hakuna ambaye alipona kufunga. Sasa wewe usifunge nani? Alafu unataka matokeo makubwa. Matokeo makubwa hayaji kirahisi kama unavyofikiri. Na ndio maana watu wengi sana tunaona ndoto, lakini kuzitoa kule, kuzileta huku ili watu wengine wazione, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, kinahitaji extra power. Kinahitaji nguvu ya uwezesho. Na nguvu ya uwezesho inatokana na misuli ya imani. Na hiyo misuli ya imani inatokana na maombi. Na miongoni mwa hayo maombi ni pamoja na maombi ya kufanya nini? Ya kufunga. Wangapi tuko tayari kufunga kuanzia leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anachokifanya, akiona kuna kitu utakipata kwenye maombi ya kufunga, anakutengenezea mfumo. Wako watu wengine wanasema mimi nina vidonda vya tumbo, nikifunga tu vidonda vinakolea. Mwingine anakuambia nikifunga tu hapa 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 kwenye chembe chembe ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, maombi ya kufunga ndio yanaleta mifumo mipya. Yanaondoa mifumo ya zamani, yanaleta mifumo mipya. Maombi ya kufunga yanaondoa utu wa kale, yanaleta utu mpya. Maombi ya kufunga yanatubadilishia mifumo, ile mifumo shetani aliyokuwa ametengeneza ili tusisogee mbele. Maombi ya kufunga yanaiharibu ile mifumo na kutengeneza mifumo mingine mipya kwenye maisha yetu. Maombi ya kufunga ndiyo yanayofiisha zile tabia za kale ambazo zilikuwa haziwezekani kuondoka kwa hali ya kawaida, lakini ghafla unakuta zile tabia zinakufa na unakuwa na tabia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kufunga yanakupa kitu ambacho hakijawezekana kwa hali ya kawaida kukipata, yanakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Maombi ya kufunga, yani kile ambacho umeomba miaka 10 hujapewa kawaida, ukiingia kwenye maombi ya kufunga utapewa manual instruction ya kukipata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuambia kwamba ili umiliki, ili uwekeze, ili uwe mwekezaji wa kiroho, wa kimwili, unahitaji imani, unahitaji maombi. Na kwenye maombi ndo kama hivi vipengele ninavyokusomea ni vya muhimu sana. Na ndio maana ukiona watu wanaomiliki hii dunia, sawa, awe ni mtu wa Mungu, awe ni mtu wa shetani, uwe na uhakika amewekeza kwenye hivyo vipengele vya kiroho. Uonekane tu unamiliki, sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Kumiliki, dunia ikuone, dunia ithibitishe kwamba fulani yupo, sio kitu cha kawaida. Yaani dunia isimame inakusikiliza, inasikiliza nyimbo zako. Dunia isimame inasikiliza mahubiri yako. Dunia isimame ione uwekezaji wako na magari yanatembea dunia nzima, anasema yuko giant fulani. Inahitaji uwekezaji wa nguvu sana rohoni. Yaani ukishindwa kuwekeza kiroho, uwe na uhakika utakuwa ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Na ndio maana tunatamani sana ujifunze kwa habari za uwekezaji wa kiroho. Ili hema yako iwe kubwa, unahitaji uwekeze kiroho. Ili utumishi wako uwe mkubwa, unahitaji uwekeze kiroho. Ili uchumi wako uwe mkubwa, unahitaji uwekeze kiroho. Hakuna namna tunaweza tukakufariji, hata tungekubandikia mikono, lakini usipojua habari za kuwekeza, tutakuwekea mikono, kesho utabaki vile vile. Tutakuwekea mikono, kesho kutwa utabaki vile vile. Kwa lazima tukufundishe. Hata tukitaka tukuwekee mikono, tukuwekee mikono wakati umejifunza. Tukiondoka usimame mwenyewe useme nimejifunza, sasa nahitaji kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Aina za maombi ya kufunga. Aha, okay. Esther tulisema Esther 4 mstari wa 16. Kutoka 34 mstari wa 28. Wafalme wa kwanza sura 19 mstari wa 8. Binti Fanueli Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 37. Danieli ni Danieli 9 mstari wa 3 na Danieli 10 mstari wa 3. Tunamalizia Nehemia. Nehemia naye alifunga. Yeye masaa 12 12, lakini hawakutuambia siku ngapi. Nehemia 1 mstari wa 4. Watu wa Ninawi walifunga. Yona 3 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Aina za maombi ya kufunga. Kuna aina nyingi sana za maombi ya kufunga, lakini sisi tutaangalia chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya kwanza ni maombi. Hizi aina nimezitenganisha kulingana na nyakati. Kuna aina nyingi, lakini mimi nimezitenganisha kulingana na nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunasema aina ya kwanza ni ya masaa 12. Masaa 12, ila inategemea unaenda siku ngapi. Yaani kwamba unafunga masaa 12 12. Kwa mfano, masaa 12, ikifika saa 12 unakuwa huhitaji kula chochote. Ina maana saa 1, saa 2, inapofika saa 12 jioni unafungua. Unaweza ukaenda siku moja, ukaenda siku mbili, ukaenda siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna baadhi ya vitu ina maana utakopi na kupesti. Ni Nehemia 1 mstari wa 4, masaa 12. Na kwenye haya masaa kuna namna nyingi za kufunga. Waweza kusema sitakula chakula, nitakunywa maji. Umenielewa? Waweza kusema sitakula chakula, sitakunywa maji. Masaa mangapi? 12. Mwingine anasema nitakunywa juice. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mimi natamani sana ujifunze kwa habari masaa 12 usile chochote. Kwa nini? Tunatafuta kudhoofisha nini? Mwili, ili upate nini? Nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kusema nitakunywa tu juisi, unakuta umekunywa juisi kwa ratiba ile ile. Kwa mwili bado uko strong. Yaani umesema mimi chakula sili, alafu umepiga glasi 3 za juisi asubuhi, mpiga glasi 3 Za juisi mchana, umepiga glasi 3 za juisi jioni, umefunga nini sasa? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunazungumza habari za kudhoofisha mwili ili roho yako ipate nguvu. Masaa 12. Hapo hapo kuna mfungo wa masaa 18. Hiyo aina ya pili. Masaa 12 tofauti na masaa 18 ni kwamba masaa 12 waweza kuanza saa 1 mpaka saa 12. Ina maana wewe ukiamka saa 10 usiku uko huru, waweza kula. Ukiamka saa 9 usiku waweza kula, lakini unapofika saa 1 mpaka saa 12 hutaki kufanya nini? Kula. Ila masaa 18 yenyewe ni mlo mmoja kwa siku. Sio kama mmenielewa? Ni mlo mmoja kwa siku. Ina maana pale unapofungua na kula chakula, hutakiwi kula mpaka utakapofungua na kula chakula siku inayofuata. Sasa watu wanachanganya. Mwingine anasema nimefunga masaa 12, anakula mlo mmoja. Ni ana heri maana tunaudhoofisha mwili. Mwingine anasema nimefunga masaa, labda anasema nimefunga masaa 12 au masaa 18, lakini amepiga asubuhi, yaani amepiga saa 12, anaenda saa 3 anapiga chakula, anaenda saa 6 anapiga chakula. Huyo anakuwa hajafunga, amebadilisha muda. Yaani yeye badala ya kula mchana anakula usiku. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kiangalia ndugu zetu hivi, nafikiri mnafahamu, ikifika muda wao ule wanagonga, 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 ila mchana ukamwambia tuko tunaswaumu, si ndivyo? Sasa kuna kufunga na kubadilisha muda. Kwa sisi tunatamani kujifunza kufanya nini? Kufunga, sio kubadilisha muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Aina ya tatu,
Naomba niulize swali hapo kwenye hii mfungo wa
karibu
kufunga masaa 18.
18. Ndio.
Mfano nafunga kufunga kwamba nimekula saa 2.
Ndio.
Sasa nataka nile masaa 18.
Ndio.
Natakiwa nile muda gani?
Saa 2 hiyo hiyo kesho.
Kesho yake, na ikiwa ni mfungo wa masaa 24?
Saa 2. Aha, masaa 24 inategemea unaenda siku ngapi? Masaa 24 na 18 haina tofauti sana. Si ndivyo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukila saa 2 mpaka kesho saa 2 ni 24 hours.
Masaa 24.
Yeah, lakini 18 nitakiwa uhesabu sasa. Kama anavyofundisha mwalimu hapa, kuna watu wengi wanafunga, wanaamini wamefunga masaa 12, lakini ni 16 mpaka 18 kama anavyofundisha. Kwa mfano.
Toa maelekezo vizuri, sio? Kwa ina maana utaangalia, utahesabu muda wa hayo masaa. Lakini ina maana saa 2 mpaka saa 2 masaa 24. Si ndivyo? Okay. Aina ya tatu tumesema, aina ya tatu waweza kufunga siku 3, kwa sababu tumeanza masaa 12, 18, masaa 24. Lakini pia waweza kufunga siku 2, siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mfano kama hii aina ya tatu, mimi nimesema kufunga siku 3 zenye majibu, ambazo hii tunaangalia kitabu cha Esther 4 mstari wa 16. Esther 4 mstari wa 16. Ye Esther walifunga siku ngapi? 3. Sio wote, ila wana wa Israeli walitangaziwa mbiu ya kufunga siku ngapi? 3. Kwa siku 3 ina maana ni 24 mara ngapi? Mara 3.
Wanaposema siku tatu, ina maana ni siku tatu bila kuonja chochote. Ina maana unaanza masaa 12 unamaliza, masaa 24 unamaliza, unakuja masaa 48 unamaliza, unakuja masaa mangapi? 72. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ina maana siku tatu ni masaa 72 bila kuweka chochote. Sio kama tunaelewana hapo? Dada anacheka. Karibu. Ndio. Ndio. Ya tatu ndo mkamalizia. Hiyo mlifunga siku mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa kwenye haya maombi tunahitaji tupate tahadhari sana. Naomba tuwe makini kwenye hiki. Na ndio maana leo tunafundisha taratibu, tunatamani tuelewane. Kwa sababu ndipo palipo na chemichemi za majibu ya matokeo tunayohitaji. Ni afadhali ukiwa huna uhakika, ni afadhali ukaanza siku mbili, lakini hata moja. Lakini mkifunga siku tatu mkafungua siku ya pili, kiroho inafutwa. Sio kama naeleweka? Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu maombi ya kufunga ni maagano. Na hicho ndicho watu wengi wanafeli, wanasema tumefunga, mmejitaabisha. Kwa sababu maombi ya kufunga ni agano. Na ndio maana tunatamani utenge sana muda, utenge sana mahali ambapo pamejitenga, kwa sababu kwenye hili agano pia kuna wakati unaweza ukaingia kwenye maombi ya kufunga hakuna hata faragha. Sio kama unanielewa? Kwa watu wazima hata faragha kuna wakati nitakiwa isiwepo, lakini kuna maombi yanaruhusu nini? Faragha. Ni maagano. Sasa lile agano ukilikosea, yani linafutwa. Yani pale unakuwa tayari umefanya mazoezi ya kufunga, lakini majibu hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu awabariki. Kwa sasa hivi unapoenda kufunga siku tatu, hesabu masaa 70 na ngapi? Na mbili. Kufunga sio kitu chepesi. Na kufunga siku zote ni kugumu sana hapa katikati hapa. Yaani siku ya kwanza, ya pili, hiyo ndio ngumu. Mimi nakumbuka kuna siku nimefunga siku saba. Siku saba, ya kwanza, ya pili. Ukimaliza hapo, huku kwingine inakuwa ni mteremko. Lakini inapofika siku ya sita kuelekea ya saba, Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokutokea ndicho kinawatokea wengine kwenye hizo siku zingine. Siku ya mwisho ya kumalizia, hiyo ndio shetani anakaa hapo na mapembe, kwa sababu anajua hiyo siku ya mwisho ya kumalizia ndio siku yenye matokeo. Konyie mlikuwa mnapambana na shetani, anasema hapa mtamaliza kweli? Akatokea mtu mwenye ufunuo atufungue. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini tutaanza upya. Na kwenye maombi pia waweza kuanza na maombi taratibu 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 taratibu.
Unaweza ukaanza na masaa 12 ukafanya maombi yako, fanya maombi yako. Ukishaenda utaenda masaa 24. Ukitoka hapo utaenda masaa 40 ngapi? 48. Ukitoka hapo unaenda masaa 72. Ukitoka hapo waweza kwenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha tulionayo ya kiroho yanahitaji utengeneze tabia ya kumtafuta Mungu. Kwa kadri unavyotengeneza tabia ya kumtafuta Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anakuwezesha kufika siku ambazo wengine wasingaliweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Aina nyingine, kuna siku 4. Ukiangalia Matendo 10 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Matendo. Matendo sura ya 10. Matendo sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30. Anasema, kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda kwa Yafa ukamwite Simon aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simon mtengeneza wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema siku tatu zilizopita. Siku tatu zilizopita. Ina maana anaposema siku tatu zilizopita, ina maana ile siku anayozungumzia ilikuwa ni siku ya ngapi? Ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alifunga siku 4, lakini zile siku tatu zilizopita ndipo Mungu aliposema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4 kuna siku 21. Namba 4 kuna siku 21 ambayo tunaona Daniel ndo aliziendea hizo. Sasa hizi tunazoziona zote hizi ni zile kavu, hatujazungumzia masaa 12 ni Nehemia. Tuko pamoja? Hao ukiona siku tatu kavu, 4 kavu, 21 kavu, 40 kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hapa tunaona Daniel alifunga siku 21. Lakini mwisho tuseme namba ambayo imekuwa na ukamilifu ni namba ya Musa na Yesu ambayo ilikuwa ni siku 40. Sasa angalizo. Angalizo. Msije mkasema mwalimu alisema. Angalizo. Hatufungi kwa sababu tunatamani kufunga. Naomba nirudie kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 4. Naomba nirudie kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, nasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Mmenielewa ninachokisema?
Anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho. Kwa kadri unavyokuwa na maombi hata ya muda mfupi ya kufunga, unatengeneza mahusiano ya kumsikiliza Mungu kwa ukaribu. Sasa kwa kadri unavyomsikiliza Mungu ndipo utasikia nini Mungu anataka. Na ndio maana hii mifungo ya huku mwanzoni haina shida, lakini ile tunayoiendea kule juu inahitaji uwe na usikivu sana wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji uwe na usikivu sana wa Mungu ndani yako. Karibu mama.
Mimi hapa naomba utueleweshe kwenye siku 4.
Siku 4 ndio.
Ni masaa mangapi?
Aha, siku 4 unachukua 24 mara 4. Tunapata masaa mangapi? 96. Siku 4, masaa 96. Bwana Yesu asifiwe. Naam, 21. Unazidisha. Ya. Yaani zile ni siku 21 mama. Yaani kwamba umeanza leo, utakaposema amen, siku 21 zimefanya nini? Zimeisha. Aha. Yaani hapo ziko aina zote. Waweza kufunga masaa 12. Sawa? Naomba tuelewane hapo. Naomba tuelewane vizuri kabisa. Mama ameuliza swali zuri. Kwenye haya maombi, kwa nini tunachanganua hivi? Kwa sababu baadaye nitaka nihitimishe kwa kusema hivi. Waweza kuwa na siku 21, lakini 21 ikawa ni masaa 12 au 18. Kwamba wewe unakula mlo mmoja siku 21. Ila hapa Danieli yeye alikuwa hali chochote. Tuko pamoja? Waweza kuwa na maombi ya mfungo wewe ya kunywa uji peke yake siku 21, ni mfungo pia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikifika jioni huli chakula chochote, unakunywa uji kwa ajili ya kumtafuta nani? Bwana. Au waweza kufunga masaa 24 24 siku 21. Kwamba wewe ukila saa 2 utakula saa 2 kesho, utakula tena saa 2 kesho kutwa. Ndio ulikuwa unaitafuta mpaka siku 21 zinapofanya nini? Zinapoisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ile ya kwenda pa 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 paka, yaani unahesabu sala kwanza. Mtumishi anacheka pale. Mpaka siku 21 zinafanya nini? Zinaishi. Lakini usifanye kwa miemko. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye kwa nini? Kwa miemko. Ukifanya kwa miemko utapata shida. Mtafute Mungu sana. Ukimtafuta Mungu yeye ndo atakupa namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tujifunze ili tushinde njaa. Tunatamani ufanye maombi. Waweza kufanya siku 3, lakini kama umefanya full, Mungu aweza kukujibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Yako maombi mengine ya masaa 24 waweza kwenda hata miezi 6. Haleluya. Miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Kinachowashangaza kwa sababu hamtamani kuchukua vitu kule. Lakini mtu anayetaka kuchukua vitu kule atapita hapo mpaka hakikisha amevipata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana kwenye haya maombi ya kufunga. Tupate vitu na msukumo kutoka ndani. Kijana unaipiga keyboard hapo. Kuna wakati unatakiwa ufunge, Mungu aachilie matirio mapya. Ufungu, mwambie Mungu natamani achilia matirio mapya. Yaani ukipiga hapa watu wanachanganyikiwa. Sasa watu wengi tuna vitu vile vile vya kila siku kwa sababu hatuna mafunuo, na mafunuo yanatoka rohoni, na ili mafunuo yaje kutoka rohoni yanahitaji maombi mengi. Haya mafunuo ya kusema sasa nahitaji kufanya kitu fulani cha tofauti. Wengi tunafanya vitu vinavyofanana, lakini ili ufanye kitu cha tofauti unahitaji kudownload ulimwengu wa roho, na ili udownload kule lazima uwe ni mtu wa kufunga sana. Wewe hujawahi ona, unakuta unaimba nyimbo sawa, hiyo hiyo umetoka kuimba, akija mwingine kuimba hiyo nyimbo, wapokeaji wanakuwa tofauti. Kwa nini? Mafunuo, uwezo wa kupata mafunuo ya hicho kitu unachokifanya unakuwa tofauti. Huoni neno tunalihubiri hili hili, lakini kuna mwingine akisimama atatoa mafunuo yake, kuna mwingine akisimama watu wanapokea. Uwezo wa kudownload vitu kule ndio unaotutofautisha. Wewe huoni kuna biashara, mwingine alienda kufungua biashara sehemu fulani, ile biashara ilikufa. Biashara ile ile akienda kufungua mwingine anajenga majumba, anafanya nini, anafanya vitu vikubwa. Mafunuo. Na ndio maana tunahitaji kujifunza sana habari za uwekezaji wa kiroho, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja mwilini hakijatoka rohoni. Sio kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Sio kama tunaelewana. Mimi kuna wakati Mungu akiniambia nifunge, kweli tunapataga shida mwanzoni, lakini natamani sana, yaani mimi nakuwaga mtii sana sana, kwa sababu najua mimi maisha yangu sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, sijawahi enda si kutegemea hao wanajimu, sijawahi kutegemea watu wa majini. Sasa Mungu mimi akisema funga, najua liko kusudi. Kama amesema funga, ina maana kuna jambo linakuja mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunafundisha kitu ambacho tunakiishi, hatukufundishi alafu sisi tuko ng'ambo. Kuna kipindi nimewahi waambia kwenye kongamano hapa hapa, kipindi ambacho Mungu alikuwa ananipitisha kwenye kunitengeneza. Nimefilisika kabisa, kila nilichokuwa nakifanya kimeshindikana. Alafu ninadaiwa benki, imebaki dakika chache sana waje wauze. Mungu akaniambia funga siku 30. Sio kama unanielewa. Asio kavu. Masaa 24 24, ina maana unakula mara moja. Lakini alinipa precaution, utakunywa uji peke yake. Mimi nilikuwa sili chakula, kwa nikifungua na ule uji kikombe hiki kimoja, naenda kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda siku 30. Ninapomaliza siku ya 30 unatokea muujiza wa kupata tipa. Kutoka kuuziwa nyumba unapata tipa ya kwanza. Hivi sio kama unanielewa ninachokisema? Sio vitu rahisi kama unavyofikiri. Kwenye maisha tunayoyaishi, ili usababishe vitu vya kuonekana kwenye jamii ya watu, unahitaji uwe very strong kwenye ulimwengu wa roho, kuvitoa kule kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana tusipokufundisha hizi habari, utabaki tu kusema yule yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini siri ni uwekezaji wa kiroho. Na ndio maana wale wa upande wa pili wale na wenyewe wanafunga kama sisi, tena wanafunga vizuri kuliko hata sisi. Sio kama unanielewa? Yaani wale watu wanaopata mali za giza wanafunga kuliko sisi. Wengine wanaambiwa nenda utalala wiki nzima uonekane. Ndio kufunga. Wiki nzima uonekane. Alafu wanaendelea kufanyiwa ibada huko wiki nzima. Mwingine haonekani mwezi.
Akirudi anasema nilisafiri. Alafu wewe unataka ufanane na huyo mtu wakati kukaa tu masaa 12 unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mungu alivyo huwa anatufundisha ili tupate faida. Kuna watu wengine hawajui, na ndio maana Mungu anaachilia kujua, ili ukishajua uanze kutembea hapo. Lazima ujiulize, mbona kuna wafugaji wana supply Dar es Salaam nzima, kwa nini wewe? Yaani wewe ukifuga tu mikono yako ina kideri. Yaani ukianza tu kufuga kuku wanakufa, ukifuga nguruwe wanakufa. Sio kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Sasa kwa nini usijiulize wale wengine wanafanyeje? Yaani kuna mtu yeye kufuga kuku 1000 ni kawaida. Wewe ukianza kuku wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakifika 10, 11, 20, umejitahidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna principles za ulimwengu wa roho ambazo ukikaa nazo vizuri, sikiliza nikwambie, hata vikipita videri kwa wengine, wewe zile principle ukikaa nazo vizuri unasema this is my Goshen. Hii ni Goshen yangu ambayo Bwana amenipa. Kideri kitapita kwa wengine, lakini kwenye hii nyumba koma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza niwaambie, unajua Mungu anatamani tujifunze sana habari za uwekezaji wa kiroho, na ndio maana tunatamani kujifunza mno. Mimi nakumbuka gari zangu za kwanza nilipokuwa nanunua zile gari zangu za kwanza, kuna watu walikuja wakaniambia, wewe umeokoka ndio, lakini wako waliookoka ambao wanafanyaga vitu kwenye magari. Kwani wewe ukiweka kwa ajili ya kulinda gari yako kuna changamoto gani? Si urogi? Sio kama unanielewa ninachokisema. Unafikiri utakuwa salama? Hauwezi ukawa salama. Mimi nikawaambia hivyo, mimi siwezi nikafanya, lakini na kanuni ambazo Mungu amenipa. Kanuni ya kwanza, nikichukua gari, cha kwanza naiombea, cha pili hela yake ya kwanza napeleka madhabahuni, cha tatu nampa Mungu agano kwamba hii gari kwa sababu nimefanya 1 2 3 4 5, wewe ndio mlinzi wa hii gari. Sio kama unanielewa ninachokisema. Lakini haya mafunuo huwezi ukayapata kama hauna muda wa kufunga. Huwezi ukayapata. Na sadaka hatutoi tu popote. Lazima upewe mafunuo wapi upeleke. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sasa kama hauna maombi ya kufunga, utalazimishwa kupeleka sadaka mahali ambapo sio. Sadaka sio ushawishi. Kama Mungu hajakuelekeza kuja kwangu usije. Ukileta kwangu wakati Mungu hajakuelekeza ni mchango. Sio kama unanielewa ninachokisema. Na ulinzi hautapata. Na ndio maana tunatamani sana tujifunze kwa habari za uwekezaji wa kiroho ili ukusaidie, kwa sababu uwekezaji wa kiroho ndio unaachilia mafunuo kwamba hiki utafanya 1 2 3 4 5. Ukifuata hayo maelekezo uwe na uhakika hakuna kitu kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumalizie za kufunga. Kwa nini tunafunga? Maana hatuwezi tukajifunza tu kufunga bila kujua faida zake. Eti? Sasa mimi nifunge sijui faida. Tunafunga kwa sababu tunajua faida. Faida ya kwanza, kuitengeneza imani na kuimarisha.
Tengeneza imani na kuimarisha. Hiyo ni faida ya kwanza ya kufunga. Fungua Luka 4:1 mpaka. Kufunga kunatufanya kubadilisha. Okay, ngoja niseme hivi. Kufunga kunatupa majibu yasiyowezekana kupewa kawaida. Kufunga kuna kufanya upokee majibu yasiyowezekana kupewa kawaida. Hiyo ni kitabu cha Esther, kwamba wale watu Esther, naam, nirudie, nimesema kufunga kunatufanya kupata majibu ambayo hayawezekani kupewa katika hali ya kawaida. Tunapata majibu kwa sababu tumefunga ambayo kikawaida tusingeyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kitabu cha Esther. Esther 4 mstari wa 16 na kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu Esther alivyokuwa ameingia kwenye ufalme, baadaye ikatokea sheria ya kumfanya Esther 4:16 ya kumfanya Esther asiende kwenye ufalme mpaka wamenyoshewa fimbo ya nani? Ya mfalme. Kwa sheria ilikuwa imetengenezwa, na Esther alikuwa hajaenda kwa mfalme muda mrefu, na kwa sababu hajaingia kwa mfalme muda mrefu, ikatengenezwa dharura ya wao akina Esther na jamii yao kuuawa. Sio kama unanielewa hapo. Sasa ilipotengenezwa ile dharura, Mordekai anamwambia nani? Esther. Anamwambia Esther, inatakiwa uende kwa mfalme, kwa sababu usipoenda kwa mfalme tutakufa. Na anasisitiza, anasema, Esther, wewe ukikataa kwenda kwa mfalme, Mungu atatupa njia nyingine ya kupona, lakini wewe hautakuwa salama. Kwa mifungo inasababisha kubadilisha sheria zilizowekwa kwa ajili yako, kupanguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther anasema hapana, mimi kule mfalme, sasa hivi kuna sheria ambayo ili uingie kwenye nyumba ya mfalme lazima unyoshewe nini? Fimbo. Sasa kwenye hilo hilo Esther akapata ufunuo kwamba anahitaji kuingia kwenye maombi. Kwa nini anahitaji kuingia kwenye maombi ya kufunga? Kwa sababu anataka ile sheria ya kunyoshewa fimbo ibadilishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyoingia sasa kuomba zile siku tatu za maombi, cha kwanza zilitengeneza kibali kwa Esther. Sio kama unanielewa vizuri. Na ndio maana ukisoma habari za Musa kwenye kitabu cha Kutoka, Musa alipotoka kule juu alikuja na mng'ao usiokuwa wa kawaida. Shetani anapotaka kukuondolea nafasi, anatengeneza, anaharibu kibali chako. Sio kama unanielewa. Yaani shetani akitaka kuondoa nafasi kwenye kazi unaofanya, kwenye biashara unaofanya, kwenye mashamba unayoyalima, kwenye mifugo, anaharibu kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiharibu kibali, ina maana pale ambapo palikuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa, pataanza kuonekana wewe hukubaliki. Na ndicho Esther kilichofanyika. Aliondolewa kibali na Naamani alitengeneza sheria za kumfanya Esther asiingie kule kirahisi. Ile ilikuwa ni kumuondolea kibali kwa mfalme nani? Ahasuero. Kwa Esther akaona aingie kwenye maombi kwa ajili ya kupangua zile sheria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa alipoingia kwenye maombi, cha kwanza, huwezi ukapangua sheria mahali ambapo amekuondolea kibali, ni mpaka kibali kimerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, Esther alirejeshewa kibali. Na ndio maana alivyoenda tu kwa mfalme, sio kwamba alienda wakati sheria zimetengenezwa upya. Alienda angali sheria bado ziko vile vile, ila kilichofanyika, kibali cha Esther ndicho kilichotengeneza makubaliano mapya na kuipangua sheria ya zamani kutengeneza sheria mpya. Nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sambamba na hiyo, maombi ya kufunga yanatengeneza kibali kipya. Maombi ya kufunga yanatengeneza kibali kipya. Na hicho kibali ndio kinaleta matokeo. Kwenye maisha tulio nayo, vitu vingi ambavyo vinafanya tusikae sawa sawa ni kwa sababu vibali vyetu vinaharibiwa. Yaani unakuta wewe ukipita mahali ambapo ulikuwa unaweza ukaenda ukachukua kirahisi kabisa, bwana naomba mlipe sukari na nini na nini, baada ya siku mbili nitakuja nitarejesha. Unakuta ukienda pale sasa hivi sasa, wewe hamna, wewe hamna kabisa, kimeondolewa kibali. Watu wengi wanafanikiwa kwa sababu vibali vinang'aa. Na ndio maana wanaoenda kwenye waganga wa kienyeji wale wanasema tunatoa pete ya nyota. Ile sio nyota. Yaani wale wanatafuta mvuto, kibali. Sio kwamba unanielewa? Hata kwa Mungu kibali ni kikubwa. Vile vitu vyote ambavyo shetani wanafanya kwenye waganga wa kienyeji ni fake. Kwa Mungu vipo, lakini vinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba, yaani ukiomba hakuna kitu kinakataa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Musa alipotoka kule na sheria anashuka, hakujua kama amebadilika. Sura yake ilikuwa inang'aa, watu wanamuogopa. Yaani ina maana mfungo unatengeneza kibali kilichoambatana na utisho. Sio kama unanielewa? Yaani kuna kibali tena kuna nini? Kuna utisho. Walio wema watakukimbilia, walio wabaya watakuogopa. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.